Ningependa kuwakaribisha.
Na mpenzi msikilizaji au mtazamaji, huyu ni balozi wa Tanzania nchini Uganda, Meja Jenerali Paul Simuli Kisesa.
Tutakuwa na mwenyeji wetu safari hii tutakapofika Butiama, Profesa,
Maandalizi ya safari ya pili ya hija itwayo Twende Zetu Butiama tayari yameng'oa nanga jijini Kampala. Meja Jenerali Kisesa anaendelea.
kwa sababu yuko eneo hilo hilo, tutakuwa pale pale kindakindaki.
Wadau mbalimbali wameibariki safari hii ya tarehe 26 hadi 30 Septemba mwaka huu 2025. Profesa Bernard Melaule Sakit Sipira, naibu mkuu wa chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Butiama, ndiye anazungumziwa hapa kama mwenyeji.
Kwa kulingana na hii safari ya Twende Butiama, Twende zetu Butiama, itakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuwapokea hawa wa visitors wengi watakaotoka nchini Uganda hata na Afrika nzima wakati huo wa ziara yao.
Profesa Melau amesema chuo kikuu hiki ni sehemu ya mpango kabambe wa serikali ya Tanzania kuwezesha ndoto za hayati Nyerere.
Nia mahususi ni kumuenzi hayati baba wa taifa ambaye aliamini kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa Watanzania walio wengi wanaishi vijijini. Sio kwa maisha yao ya kila siku tu, lakini hata mazao yatokanayo na kilimo ni yanahitajika katika viwanda vinavyochakata mazao.
Kinaaminiwa kuwa kitachangia pakubwa katika kushughulikia changamoto ya uhaba wa ajira.
Kimejengwa katika eneo ambalo lilikuwa ni shamba la hayati baba wa taifa, na maelekezo ya serikali tunayoyatekeleza ni kwamba tuweze kutengeneza wahitimu wenye uwezo na wa kuweza kutengeneza ajira kwa wao wenyewe na kuajiri Watanzania wengine, tofauti na hali iliyopo ambayo wahitimu wengi wa vyuo vikuu hawawezi kujiajiri.
Balozi wa Kenya nchini Uganda, Mheshimiwa Joash Manji, anasema Twende Zetu Butiama ni safari ya aina yake.
This pilgrimage is far more than just a journey
Safari hii ya hija ni mbali zaidi na safari ya kawaida. Ni ziara ya kujitolea kwa pamoja kupitia tamaduni zetu zinazofanana. Mafanikio ya safari ya kwanza ni uthibitisho wa nguvu za mila zetu na historia inayofaa na kuwaleta pamoja watu wa vizazi tofauti kutoka nchi tofauti.
in bringing people together across borders and generations.
Waandaji wanasema safari hii itakuwa ya kuelimisha na kuburudisha zaidi. Balozi Meja Jenerali Kisesa anafafanua.
Ile ya kwanza ilikuwa kama kipimo chetu, sio sisi tu wa Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki. Watu kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka hapa walikuwa wengi, walihudhuria ile nani. Kwa hiyo kwa sasa hivi nina imani kwamba vijana wengi sasa, sio hao tu, lakini na kutoka kama nchi ya Ghana pamoja na Sierra Leone, lakini pamoja na Zambia na Zimbabwe walikuja. Na nina imani kwa sasa tutaboresha zaidi katika haya maandalizi kwa kule Butiama. Kwa hiyo tutakwenda kulishana mambo mengi ya kuwa wazalendo katika nchi zetu, wazalendo katika Afrika Mashariki, wazalendo katika Afrika. Tuipende Afrika.
Dr. Ronex Kisembo Tendo ni mkurugenzi wa shirika la Afrika Mashariki Fest, shirika la vijana linaloongoza juhudi za kukuza jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wale watakaoshiriki safari ya Twende Zetu Butiama mwaka huu, kuna mengi ya kutarajia. Kwanza kabisa, matembezi nyumbani kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nyumbani kwake, mahali alipozaliwa na alipopumzishwa. Pili, kuna makumbusho, yani museum ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale pale Butiama Mwitongo. Tatu, kuna matembezi kwenye mbuga ya wanyama ya Serengeti National Park iliyoko karibu pale mkoani Mara nchini Tanzania. Nne, tutapiga kambi katika chuo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Butiama. Kwa hiyo kuna matembezi, kuna kuona miradi mbalimbali, kuna kuzungumza na wanakijiji kuhusu Mwalimu Nyerere na maisha aliyoishi.
Brigedia Jenerali Henry Isoke, mkuu wa kitengo cha kupambana na ufisadi katika ikulu ya Uganda, anatambua mchango wa taasisi ya Afrika Mashariki Fest na mchango wa Kiswahili kuunganisha watu.
I commend Africa Mashariki Fest for keeping this flame alive. Lugha hii inatuunganisha nje ya mipaka.
Na kuimarisha mafungamano ambayo Mwalimu aliota.
Jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere linazidi kuwa muhimu katika juhudi zote za kukuza umoja na lugha ya Kiswahili. Balozi wa Tanzania nchini Uganda, Meja Jenerali Kisesa, anahitimisha kwa wito.
Kiswahili tukiweke mbele, ambacho ndicho Mwalimu kitu ambacho ametuachia, lakini sio hicho tu, lakini pamoja na yeye kujitoa kwa ajili ya wengine. Tufanye hivyo kama sisi ni vijana wa Afrika Mashariki, tujitoe kwa ajili ya wengine.